Mheshimiwa Samia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa anazungumza na wanawake wajasiriamali wanaosindika vyakula, ambapo mbali na kuwapongeza wanawake hao kwa jitihada wanazofanya, amesema umefika wakati kwa wizara na taasisi za serikali na wadau wa maendeleo kuona umuhimu wa kuhakikisha viwanda vinajengwa vijijini.
Jengine ni kujenga miundombinu muhimu katika maeneo maalum ya viwanda. Lakini si hapo tu, tunajua kwamba uwezo wa serikali ni mfupi katika kufanya mambo yote haya tena kwa nchi nzima. Kwa hiyo kwa jitihada kabisa tunaongea na wenzetu wa nje ambao watakuwa na hamu na matakwa ya kuja Tanzania na kuanzisha industrial parks, ili zile zile watakazozianzisha serikali tuchukue sehemu huko, ili watu wetu wa Tanzania nao wakae. Wakikaa na hawa, kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, kupata huduma kwa urahisi, lakini pili, kujifunza kwa urahisi. Kujifunza teknoloji inayotumika, lakini kujifunza uendeshaji wa hizo parks kama wanavyofanya wenzetu. Kwa hiyo hayo kwa upande wa serikali tunajipanga vizuri.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amekiri kuwa bado kuna changamoto kubwa ya maeneo yatakayojengwa viwanda na kwamba serikali imeliona tatizo hilo na inalifanyia kazi na tayari imeshaagiza halmashauri zote nchini kutenga maeneo kwa ajili ya wajasiriamali pamoja na viwanda.
Tunapozungumza wepesi wa kufanya shughuli, shughuli ambayo mimi naisimamia, kitu kikubwa kinachochelewesha ufanyaji biashara na ufanyaji wa biashara kwa tija ni kutokuwa na maeneo ya kufanyia shughuli. Unakwenda kutafuta ardhi ya kujenga kiwanda, inakuchukua miaka 2 au miaka 3. Sasa kama mtu alikukopesha pesa, sasa atadai riba. Atadai riba kwenye pesa ambayo hujaitumia. Wepesi wa kufanya shughuli ni pamoja na kupatikana maeneo. Kama Mheshimiwa Makamu wa Rais nilivyosema, ili swala tumelifanyia kazi na tunaendelea kulifanyia kazi, na nashukuru mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri ni mtu aliyebobea. Tutabeana simu na WhatsApp tuwe tunawasiliana. Kwa hiyo utaripoti kwa mawaziri wawili, nadhani haitakupa shida.
Katika hotuba yake, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi TPSF Dr. Reginald Mengi, iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi TPSF Louise Akaro, amesema serikali inatakiwa itunge sera mahususi itakayotatua changamoto ya usindikaji wa vyakula na itenge asilimia 30 ya maeneo kwa ajili ya wanawake wajasiriamali.
Ni mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yataifanya Tanzania iwe kivutio cha uwekezaji kwa wafanyabiashara wa ndani na wa nje wa nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF tangu kuanzishwa kwake imekuwa mpiganaji mkubwa wa maboresho ya mazingira ya biashara, ushindani na uwekezaji hapa nchini. Huu mkutano ni fursa ya serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo kujadili namna ya kuendeleza uchumi wa Tanzania kupitia usindikaji wa vyakula.
Mwenyekiti wa chama cha wasindikaji Bi Susan Laizer amemweleza makamu wa rais kuwa kwa sasa wanafanya kazi katika mazingira magumu na kuiomba serikali kutenga maeneo katika halmashauri zote nchini kwa ajili ya usindikaji ili wakulima wapate masoko ya uhakika.
Hawa kwa muda wa takriban miaka 19 sasa wanaendelea kusindikia majikoni mwao, wengine wametenga vyumba ndani ya nyumba zao za kuishi, na wengine wamejenga vibanda vidogo uani mwa nyumba zao. Kwa kusindika katika mazingira hayo ambayo hayakidhi vigezo vya sheria na kanuni, wanashindwa kusajiliwa na TFDA na kupata nembo za ubora toka TBS.
Kina mama hawa wameanza utekelezaji wa kauli ya Rais ya Tanzania Viwanda kwa kutengeneza bidhaa ndogo ndogo, na wanachohitaji ni maeneo ya kufanyia shughuli zao. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.